Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Diva ameamua kuzungumza maneno kwenda kwa Fayvanny bwana. Unajua Fayvanny pia ni mmoja kati ya watu ambao sasa hivi wanapata maoni mengi sana ya watu wanamkejeli.
Kweli anapitia wakati mgumu.
Anamwambia, "Oh, ulijidaia viko wapi? Sijui nini nini." Unajua zile
Watanga hatuachwi. Sisi tunajua mapenzi, tumefunzwa, tumefundwa, tukafundika. Kwa hiyo mapenzi kwetu ni kawaida, ni wataalamu wa mahaba. Kwa hiyo unamwambia kwamba yako wapi uliokuwa unayalingia?
Yako wapi? Mahaba yako wapi?
Yako wapi uliokuwa unasema kwamba ni mtaalamu wa mapenzi?
Kwa hiyo anapitia shida sana.
Yeah.
Sasa Diva the Boss bwana naye ameamua kuzungumza naye kama mdogo wake, ameweza kupost hapa ujumbe ambao aliweka kwenye Insta story yake kwamba mwaka 2021, yani huyu sasa Fayvanny aliweka kwenye akaunti yake Instagram kwamba maisha ya mwaka 2021 nataka niwe kama queen.
Fayvanny. Insta story. Aishi kama queen.
Aishi kama queen. Aishi kama malkia.
Queen, malkia fulani hivi. Okay? Kwa maana yake nataka kwamba huu mwaka 2021, kwa sababu bado sisi tunasema tuko mwanzo wa mwaka. Bado tuko mwanzo wa mwaka, bado watu malengo hayajaribika. Hata kama ulikuwa unaumwa Januari yote, au basi mwezi wa pili uko fresh, mwezi ukaenda kuweka ukapanga, lakini kisha mwezi wa sita malengo yanaharibika. Kwa hiyo anasema kwamba mwaka huu mimi 2021 kama malkia.
Nataka aishi kama queen. Sasa Diva the Boss bwana, baada ya kuposti huo ujumbe wa huyu Fayvanny, akaja akaandika kwamba ila I feel sorry for this young lady.
Yep.
Anakuwa anapitia wakati mgumu sana katika public, yani kwenye mitandao ya kijamii wanamsema sema vibaya sana.
Kwa jamii.
Anasema kwamba lakini huu muda atajifunza kama wengine tulivyojifunza.
Atajifunza kama wengine walivyojifunza.
Kama wengine tulivyojifunza.
Kwa naye anakumbushia kipindi kile cha Kingiba au kwamba na yeye alipitia wakati mgumu, unajua yale machats manini yalikuwa yanasambaa, walikuwa wanamuongea sana.
Labda. Okay. Anasema kwamba mapenzi ya mitandaoni na kujitapa kisa bwana yataisha. Wanaume ni washenzi sana.
Kwa anamchana mle mle.
Kwamba mapenzi ya mitandaoni kila siku, oh, hey, ukifanya interview, nampenda, hawezi kuniacha nini, hey, hey.
Na kujitapa. This is my king. Yani mimi kwake ndo nimeshafika. Huwezi kufanya chochote kwangu. Mimi nishakuwezea. Mimi ndo fundi wake. Fundi gani? Umekuwa uchebe wewe? Wewe tulia, mapenzi haya.
Anasema mapenzi ya mitandaoni na kujitapa kisa bwana yataisha. Wanaume ni washenzi sana. Sisi ni washenzi kweli.
Diva anatuita washenzi.
Anasema mwanaume ameoa na kuoa na ana vimada nje, ni watu wa kuishi nao kimachale sana.
Wanaume.
Sasa ukiishi kwa machale na sisi yaani ndivyo sababu ukianza kusema kwamba unaishi kimachale, maana yake hata wanaume kuja kwako, maana yake wewe mwanamke huyo ataishi na sisi kwa machale.
Kiaje sasa yani? Kwa sababu mtu Kwa maana yake unajua mtu kuishi kwa machale anakuwa hajakupenda.
Yeah.
Yaani yeye yupo sema, yani akizingua tu hapa natembea zangu. Yaani hapa mimi naishi naye kwa machale tu hapa hivi. Akizingua tu mimi natembea. Kwa maana yake hapa kuna sema hakuna true love, kwa hakuna upendo wa kweli.
Kweli. So anaenda kwa kusema kwamba mwanaume anaweza akawa na watoto kila nyumba, katoa mimba pale, ana mimba hapa. Anaweza akawa anaishi na wewe kama mke, lakini moyo wake upo kwa mwingine kabisa, na anajuta hata kukuoa. Hawa wanaume baba lao kwamba baba yao ni mmoja,
Wanaume wote.
kwamba yuko na mke lakini anajutia kumwoa yule mwanamke kwa sababu moyo wake uko kwa mwanamke mwingine.
Mwanaume mwingine.
Anaendelea kwa kusema kwamba wacha tujichane tu sasa, kama ameamua kutuchana sisi tunafanyaje? Anasema kwamba but once you know your worth, utajua kwamba what is the best for you. Jua mapungufu yako, fanyia kazi. Najua hakuna aliyekamilika chini ya jua, ila just try mama. Akasema kwamba ukirudi tena huko bas we both know ni likes na comments, na kama uko naye kwamba na kama ume move on basi naomba ubadilishe username yako Fayvanny.
Fayvanny. Unampangia maisha.
Kwa anasema kwamba akirudi kule atajua huyo kaka binti kanaendeshwa na comment pamoja na likes.
Hana. Okay.
Lakini kama ame move on Basi Fayvanny afute lile jina Van, bakize Faima.
Lile jina Vani. Bakize Faima.
Anasema mimi huwa nakupenda sana mtanga mwenzangu. Nakushauri sana kwamba sahihi bwana upate bonge la kwamba nakushauri sana bwana kwamba sahihi upate bonge la bwana. Wish like you deserve like a princess. Anasema better cry, kwamba better cry tears with a Ferrari. Ukiwa na mwanaume mtumie, tengeneza maisha yako. Wanapenda sana mambo ya kipuuzi hawa watu.
Kwa maana yake anamshauri mambo ya ovyo sasa, yani kwamba akiwa na mpenzi amtumie tu, yani atengeze maisha yake afu baadaye atembee.
Anamshauri eti akiwa na amtumie atengeneze maisha yake.
Sasa utakaa hivyo, ndio yale anayosema dada wa taifa, unakuwa unabaki tu kutumia, hauolewi. Inabidi msimshauri ushauri mbaya sana huo.
Anasema kwamba na washauri wa dada, sikilizeni sana podcast zangu zote. Anasema nina miaka 32, kwa hiyo nina vitu vingi sana ambavyo navifahamu kuhusiana na maisha ya kimapenzi. So baada ya kusema hivyo, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba ushasema wanaume wote babao ni mmoja. Anasema kwamba kwamba baba yetu ni mmoja. Anasema unamuombea apate bonge la bwana kivipi sasa?
Wakati baba ni mmoja.
Wakati baba yetu ni mmoja, maanake Rayvanny ndo Johnny ndo Hamisi.
Kwa akili ni ile ile wote. Ndio yule anayempata bwana Ferrari
Sasa anasema kwamba labda huyo bwana awe sio wa familia yetu ya baba mmoja.
awe mwingine kabisa.
Ameongea point sana.
Sasa ushasema wanaume ndo wale wale.
Baba mmoja.
Ungemshauri basi wewe kuwa tu mtumishi. Ufanye tu ibada, ufundishe watu maneno la Mungu kuliko kumwambia tutafuta mwanaume ambaye na wewe utengeneze maisha yako kupitia yule mwanaume. Na nikiona unakuja kwangu nakuwa nipo makini. Nitaamini kwamba umesikiza ushauri wa Diva. Kwa hiyo mimi nitakuwa makini na wewe, huenda umekuja kuchukua pesa zangu. Kwa hiyo nitakaa na wewe mbali sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mshenzi ni wewe, usituite sisi washenzi bwana, kisa kuacha kwako na kiba. Mwingine akasema kwamba wanawake wasiokuwa na wanaume ndo hawa wanajifanya wanajua sana ushauri, na siku zote waga ni ushauri wa kuvunja na wala sio kujenga. Kwamba wanawake wasiokuwa na mabwana ndo wanajifanyaga washauri kinoma, alafu hao ni ushauri, wanakuwa na ushauri wa kuvunja, kwa sababu right, kama angekuwa na ushauri mzuri angekaa na bwanake.
Na ushauri wao ni mbaya. Hao wangemwambia tu jipange tu, ongea na mpenzi wako. Kwani usimwambie hivyo? Na kwa kaa na mpenzi wako, ongea naye ni nini? Hao ndo wazazi wa zamani. Hata kama mmekorofishana kiaje, hata utashauriwa kwamba rudiana naye tu mkajenge maisha. Sio hivyo.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.